Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, amesema Mtume rehma na amani juu yake, ala kulli muslimin sadaqa, ni wajibu wa kila muislamu kutoa sadaka. Ala kulli muslimin sadaqa, ni wajibu wa kila muislamu kutoa sadaka. Faqalu, masahaba walipoambiwa hivi wakasema, ya nabii Allah, e nabii wa Allah, faman lam yajid, je, ambaye hana cha kutoa atoaje sadaka na hana sadaka? Qala, Mtume akasema, ya'malu biyadihi, afanye kazi kwa kupitia mkono wake au kwa nguvu zake. Fayanfa'u nafsahu, ajinufaishe mwenyewe. Wayatasaddaqu, na nyingine atoe sadaka. Afanye kazi kupitia mkono wake, yani kwa nguvu zake. Akisha kufanya kazi ajinufaishe pia, ile kujinufaisha pia ni sadaka hiyo. Kuna hadithi moja Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuamrisha watu na kushajisha kutoa sadaka, kuna jamaa akamwambia Rasulullah, mie ninayo dinari moja hiyo natoa sadaka. Akamwambia jitolee na sadaka mwenyewe, kama hujala katafute kula ule, si ndio? Maana pia sadaka. Akasema nyingine nenda, akamwambia basi kapeleke kwa familia yako, kuonyesha kwamba sadaka hata wewe mwenyewe madhali hauna cha kumpa mtu, unacho cha kwako mwenyewe, basi madhali pia ni sadaka kwako. Tia nia tu kwamba hii naitolea sadaka nafsi yangu, kwa sababu innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'i ma nawa. Kwa hiyo nasema ya'malu biyadihi, afanye kazi kwa nguvu zake, fayanfa'u nafsahu, anufaishe nafsi yake, wa yatasaddaq, na kama kutakuwa kumebakia kitu atoe sadaka. Qalu, masahaba wakasema, fa in lam yajid, je hakupata hiyo kazi hajaipata? Qala, akasema yuinu dhal hajati, amsaidie mwenye shida, almalhufu, yule aliyezongwa. Kuna watu wana shida, na shida si lazima ya pesa tu, watu wana shida nyingi. Mwingine ana mzigo wake tutaka abebewe apelekee pahala fulani, huwezi pia mpaka pesa na hiyo. Kumsaidia mtu basi pia ni sadaka, almalhufi, aliyezongwa. Qalu, masahaba akasema, fa in lam yajid, je hajampata huyo mtu wa kumsaidia je? Qala, akasema faliyamal bil ma'ruf, faliyamal bil ma'rufi, na afanye mema. Faliyamal bil ma'rufi, afanye mema. Kufanya mema ni sadaka, tumeona hapa nyuma kidogo tu. Waliyumsika ani sharri, na ajizuie, ajikinge na kufanya shari. Fa innaha, kwani hakika kufanya hivyo, lahu sadaka, pia kwake ni sadaka hiyo. Kule kufanya wema ni sadaka, kule kujikinga na mambo machafu pia ni sadaka kwako. Kwa ufupi kwamba hakuna mtu ambaye hana uwezo wa kutoa sadaka. Ndio maana Mtume akasema kila mmoja anawajibikiwa kutoa sadaka. Kila siku kukicha, we unawajibikiwa na sadaka. Hadithi rawahu al-Bukhari wa ghairuhu, imepokewa na Imam Bukhari na wengineo. Hadithi ya pili, wakala sallallahu alayhi wasallama, akasema Mtume rehma na amani juu yake, kullu nafsin kutiba alaiha sadaqa, kila nafsi kutiba, imefaradhishiwa, alaiha, juu ya nafsi hiyo, sadaka, kutoa sadaka. Tena kula yaumi, kila siku, kama ulivyoona kila siku una wajibu wa kuswali sala tano, basi anasema kula yaumin tala'at fi shamsu, kila siku ambayo yachomozewa na jua, wewe unawajibikiwa kila nafsi kutoa sadaka. Famin dhalika, akasema miongoni mwa hizo sadaka, an ya'dila baina ithnaini sadaka, kule kupatanisha baina ya watu wawili ni sadaka hiyo. Mekuta watu hawafahamiani, kwenda ukawapatanisha, basi ni sadaka hiyo, wala haihitaji pesa hiyo. Wa an yu'ina ar-rajul, kumsaidia mtu ala dabbatihi, juu ya mnyama wake au juu ya kipando chake, ukamsaidia, fayahmiluhu alaiha, ukambeba kumpandisha kwenye kipando, pengine daladala, kuta mtu unamsaidia hawezi kupanda uzuri, unamshika mkono wamsaidia kumnyanyua apande kwenye kipando, yani kwenye usafiri. Sadaka, sadaka pia hiyo. Wayarfa'u mata'ahu alaiha, kumpandishia mzigo wake kwenye usafiri, kwenye kipando, unamwambia ingia tu, mzigo wako nakuletea, sadaka.
Sadaka. Wayumitu al-adha ani tariqi, kuondoa maudhi, uchafu barabarani, njiani, pia ni sadaka. Umekuta jiwe barabarani, umekuta kinyesi barabarani, umekuta miba barabarani, umekuta majiti majiti, unaondoa ili watu wapite salama, ni sadaka pia. Wal kalimatu tayyibatu sadaqatun, neno zuri pia ni sadaka. Wal kalimatu tayyiba sadaka, neno zuri pia ni sadaka. Wa kulla khatuwatin, na kila hatua ambayo yamshi ila salati, mtu anaitembea kwenda kuswali, sadaqatu, pia ni sadaka. Yani watoka nyumbani unasema naenda msikitini kuswali, basi kila hatua unayoipiga we ni sadaka vile vile mpaka unafika msikitini. Hadithi hii rawahu Ahmad wa ghairuhu, imepokewa na Ahmad na wengineo. Kwa hiyo ina maana wewe kama utafika kuna siku utalala hujatoa sadaka, we mtu wa ajabu kweli utakuwa. Na sijui utakuwa na sababu gani ya kutokutoa sadaka, kwamba hizi zote ni sadaka. Sadaka haikufupishika kwenye kitu fulani tu. Hadithi ya tatu, wana Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abu Dharr al-Ghifari Allah amridhie amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume rehma na amani juu yake, ala kulli nafsin, ni wajibu wa kila nafsi, fi kulli yaumin, kwa kila siku ambayo talaat fihi shamsu, iliyochomozewa na jua, kila nafsi inawajibikiwa sadakatun, kutoa sadaka. Sadaka hiyo minhu, miongoni mwa sadaka hiyo, ala nafsihi, ajitolee yeye mwenyewe. Na ndiyo mwanzo nataka uianze mwenyewe, maana katika kutoa sadaka kuna utaratibu, si kwamba watoa tu, kuna utaratibu sawa, unatakiwa utoe, uanzie wapi? Ukikosea utaratibu wa wapi uanze, si kwamba utakosa fadhila, utapata, lakini unaweza ukakosa zile fadhila nyingi sana, ukapata fadhila chache kwa kuwa umekosa utaratibu wa kujua wapi naanza kutoa sadaka. Kwa hiyo kwanza mwenyewe, kwa maana si vyema wewe ukawa una kitu cha kutosha wewe tu mwenyewe, tuko pamoja, ukasema natoa sadaka nenda mpa mtu fulani. Ikiwa kweli una uvumilivu huo si mbaya, lakini mara nyingi hichi si watu wengi wanaoweza. Kwa hiyo ndio maana unaambiwa si wema kwenda kumpa mtu mwingine wakati wewe mwenyewe kile kitu una shida nacho, unakihitaji. Utakuja kusikitika baadaye, najuta. Pengine ulikuwa shekhe umeamka una jero, au sio? Ukasema ukajitia wewe ndio ukajifanya msahaba, ukajifanya una imani kweli, ukuta jamaa ana njaa, ambia bwana chukua bwana kanunue mikate unywe chai. Wewe mwenyewe hujanywa chai, tumbo linakuvuruga. Kumbe unaweza kwenda kupata buffalo mbili zile kidogo ukakazia vizuri tumboni, si ndio? Umejitia sahaba bwana, chukua nenda. Imefika saa 9 lina kukoroga, unaanza kujuta, unasema ningekula hivi sasa hivi nilikuwa nishashiba bwana, ndio nimempa fulani. Sasa huko kutoa kwako kutakuwa na faida gani? Tupo eh? Utabatilisha bure, bora kupiga mwenyewe tu. Kwa hiyo ndio maana anasema kwanza anza na wewe mwenyewe. Anasema kultu, nikamwambia Mtume, ya Rasulullah, e mjumbe wa Allah, min aina atasaddaqu, wapi, kutokana na kitu gani tutatoa sadaka? Sadaka twaitolea wapi? Walaisa lana amwalu, sie wenyewe mali yenyewe hatuna, twatoa wapi sadaka hiyo? Qala, Mtume akasema lianna min abwabi sadakati, akasema Mtume toweni kwa sababu min abwabi sadaka, miongoni mwa milango ya sadaka, kwanza atakbir, ile takbira Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, pia ni sadaka. Wa subhanallah, na ile kusema subhanallah subhanallah kule tadhkari sadaka. Walhamdulillah, kusema alhamdulillah ni sadaka. Wala ilaha illa Allah, ukisema hakuna asipaseko ila Allah, sadaka. Wastaghfirullah, ukisema pia astaghfirullah, pia sadaka hizo. Ndio huna cha kutoa sadaka kweli. Wataamuru bil ma'rufi, kuamrisha mema sadaka. Watanha anil munkar, kukataza mabaya pia sadaka.
Watazilu shauku, kuondoa miba an tariki nasi, kwenye njia wanazopita watu ukaondoa miba, mauchafu mauchafu barabarani ukaondoa, ni sadaka. Walidhab, kuondoa na mifupa barabarani. Walhajar, mawe umekuta unaondoa. Watahdi al-a'ma, kumwelekeza kipofu pia ni sadaka. Unamkuta kipofu hajui watu kwenda, unamshika mkono, pita huku, nenda huku, ni sadaka hizo. Watasma'ul asammi, pile kumsikilizisha kiziwi. Kumsikilisha kiziwi ni sadaka. Kivipi? Kwamba mtu anazungumza kiziwi asikii, wewe ukaenda ukamsogezea, bwana anakwambia hivi, ndio umemsikilizisha. Tunaelewana? Sadaka pia. Wal abakam, na bubu, kumsikilizisha bubu pia. Maana ububu kawaida shekhe ni vitu kama vile haja kubwa na ndogo, eh? Uziwi na ububu ni sawasawa, haja kubwa na ndogo. Unaweza ukaenda haja kubwa ndogo isije. Kama mtu yupo aweza, mimi nampa 10,000 sasa hivi. Unaweza kwenda kujisaidia haja kubwa ndogo isije? Shaji tayari. Eh? Ni vitu ambavyo vinafuatana. Kwa hiyo na mtu akiwa bubu lazima na usikiaji pia unakuwa una matatizo. Tuko pamoja? Sasa hawa kuwasaidia vile vile ni sadaka. Pengine umemkuta bubu anakwenda pahala, watu hawamuelewi. Kwa hiyo ina maana shida anayohitaji hapati, watu hawamuelewi. Wewe unamuelewa, unamsaidia, jamani huyu anasema hivi hivi hivi, sadaka hiyo. Hata yunfiquhu, hawa ukawasaidia mpaka wakafika kutoa na wao pia ni sadaka. Watadulla almustadilla, na kumfahamisha yule anayetaka kufahamishwa, ala hajatin lahu, juu ya shida yake aliyonayo. Bwana mkubwa, mimi nina shida na fulani hapa, wapi anakaa au napita njia gani? Nataka unamfahamisha, bwana unakotaka kwenda, pita hapa, nenda hivi, nenda hivi. Sadaka hiyo ile. Lakini unamwambia kuuliza buku, kuelekezwa buku jero, au sio? Hapo hujatoa sadaka, umeuza. Watadulla almustadillu ala hajati llah, kumfahamisha mwenye kutaka kufahamishwa kwenye shida yake. Kadi alimat makanaha, akawa kwa hakika amejua pahala pake anapokwenda. Watasaa bishiddati saqika, na vile vile tasaa, ukajaribu kuhangaika, bishiddati, kuihangaikia shida, sakika, kwa yule ambaye amekuomba wewe maji au kinywaji. Ila luhufani almustaghith, kwa yule ambaye luhufani, mwenye matatizo, almustaghithu, ambaye anaomba uokovu, ukamsaidia kumhangaikia huyu, ni sadaka pia. Watasaa bishiddati, na kuhangaikia tatizo, sakika, la yule ambaye wewe ana shida aidha ya kinywaji au sakika, yule ambaye amekushika mkono anakupeleka ila luhufani, kakushika mkono anakupeleka kwa mtu mwenye matatizo, almustaghithi, ambaye anahitaji msaada kuokolewa, ukamsaidia huyo ni sadaka. Watadfaa bishidda, na vile vile kukinga tatizo au kuliepusha tatizo, dhiraaika, kwa kutumia mikono yako, maa dhaifi, kumsaidia yule mtu ambaye ni mnyonge, zote sadaka. Kullu dhalika min abwabi as-sadaqa, sema yote hayo ni katika milango ya sadaka. Kullu dhalika, yote hayo, min abwabi sadaqa, ni miongoni mwa milango ya sadaka. Minkan ala nafsika, miongoni mwako kwa nafsi yako mwenyewe.